Mungu ulio nayo sio ya kwako. Lazima tukubali kukasirika, tumwambie Bwana, achilia mlango mwingine wa kutokea kwenye maisha yetu, yaliyoshindikana yatokee. Na katika maombi haya leo Bwana ataachilia uwepo wake usio wa kawaida asubuhi ya leo. Lazima wewe mwenyewe ukasirike. Nikasirika naokoka, Roho ananisemesha, ambaye nakumbuka ibada mlizokuwa mnafanya nyumbani, wametengeneza vinyumba vile, kila siku wanaagua wanamwaga pombe. Tukienda wakaka zangu wakienda kutafuta hela, wote walevi, anapata hela anakunywa pombe, kumbe miungu bado na uhalali kwenye maisha yetu. Nikasema kumbe ni hilo. Nikasema msijali, nikamwambia Roho, na naomba nauli nirudi kijijini. Nikapewa na Roho wa Mungu akanipa hela, nikapata nauli, nikaenda kijijini. Nafika kule nakuta marehemu babangu wa bado wana vinyumba wametengeneza na bibi, wanakuwa wanafanya ibada. Maana yake sisi tulitoweka, kila mmoja akaenda kutafuta, lakini wao kule ibada zinaendelea na pombe wanakunywa pale, wanafurahi. Sasa kila anayetaka akipata hela tayari ni simu ya gari kule, wanalewa peke yao na wale kanywe bia. Familia yangu wakawa ni watu wanakunywa bia, walevi tu. Na mimi nilipopata neema nikasema sitakuwa, nikaenda kijijini nikakanyaga vile vinyumba, ndipo nilianza kuona mafanikio kwa ndugu zangu yanaanza kutokea. Nakwambia hii ndio injili inayohubiri. Usipokubali ukasirika wewe mwenyewe, hakuna atakayekuja toka Marekani aje asaidie ndoa yako. Usipokubali wewe mwenyewe kukataa ulio nao ya umaskini, roho ya kulialia, usipoikataa hakuna atakayetoka Ulaya aje asaidia ndoa yako. Ni wewe mwenyewe utakayepigana, umwambie Roho Bwana, achilie mafuta, achilie neema. Na asubuhi ya leo tutamwambia Bwana, achilie mafuta. Walipofunga biashara na nyumba zetu tusimalizie leo, waachie tuone upendo katika maombi yao.
Amen. Haleluya. Amina. Kweli kabisa.
Mimi narudia kusema, usipokasirikia hali ulio nayo, hali ya watoto wako, hali ya uchumi ya ndoa yako, useme watatoka watu Nairobi kuja kutengeneza maisha yako. Maisha yako yako mikononi mwako. Kiwango cha upako wa Roho Mtakatifu ndicho kitaamua uendelee kuwa hapo hapo au utoke mahali ulipo. Ndio maana Daudi alipopakwa mafuta anarudi kuchunga, hakuendelea kukaa, hakukata tamaa, aliendelea kumsihi Bwana, akasema Bwana, nimepakwa mafuta, mbona niko hapa? Bwana kaendelea kumsogeza. Mimi kiwango hata kiwango, na mimi natamani asubuhi ya leo tukue kiwango hata kiwango. Leo tulikuwa hivi, mwakani usiwe kama ilivyokuwa mwaka jana na juzi au mwezi wa 9 yale ambao walifunga. Natamani katika maombi haya, mwambie Bwana, nyumba yangu wamefunga, fungua. Uchumi wangu umefunga, ufungue. Biashara na vipawa vifunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako mahali ulipo.